Keza kuchangia timu za taifa. Huu ni uthibitisho kwamba Watanzania wanapenda michezo, na huu ni ujumbe kwa watu wote kwamba Watanzania wanapenda michezo na wako tayari kuchangia michezo. Mimi napenda kusema tukienda kwa mtindo huu hatutakwama. Michezo haitaki longolongo. Michezo hakuna story. Unawekeza, unafanikiwa. Huwekezi, hufanikiwi. Hakuna kanuni nyingine. Sasa hapa Watanzania wamebakia kutudai matokeo. Na mimi nataka kuwaomba Watanzania, leo Mheshimiwa Waziri Mkuu amezindua kampeni hii. Tumeanza na harambee ya kwanza, tumeifanya leo tarehe 10 Januari 2024. Mwezi Aprili tutakuwa na harambee ya pili, mwezi wa 7 tutakuwa na harambee ya tatu, mwezi wa 11 wa 10 11 tutakuwa na harambee ya 4. Tutafanya harambee 4 mwaka huu. Tunataka tuvunje rekodi. Tunataka mwanamichezo yeyote anayetoka nje ya mpaka wa Tanzania asiende kinyonge. Na hili litawezekana kama Watanzania wote tutachangia kwenye safari hii. Serikali itaweka fedha, vyama vya michezo vitaweka fedha, lakini tuna uzoefu fedha hizi hazitoshi. Kwa hiyo tukitoa michango yetu wa Tanzania tutafika mbali. Mimi nataka kuwashukuru pia waandishi wa habari wenzangu. Yaani mmenivisha nguo sana. Nawashukuru sana wadogo zangu. Sana sana. Yaani mpaka nasikia kama machozi yanataka kunitoka hivi. Mmenisapoti, na leo nimeanza vizuri. Mheshimiwa Waziri ameniambia kawaambie waandishi wa habari. Mimi ni mwandishi wa habari mwenzao. Na nataka niwaambieni, Mheshimiwa Damas Ndumbaro mimi ni mwalimu wangu. Amenifundisha media law. Kwa hiyo ni mwalimu wetu sisi waandishi wa habari. Kwa hiyo mmemvika nguo Mheshimiwa Waziri, mmenivika nguo mimi kaka yenu, mimi ndugu yenu, lakini tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapenda michezo na leo Watanzania tumemuonesha. Naomba tuendelee kufanya hivi. Safari yetu ni zaidi ya shilingi bilioni 10. Tumeanza kwa siku ya kwanza na uhakika zitafika bilioni 4. Tuendelee kuchangia. Baada ya hapa tutakuwa kamati yetu ile ya hamasa inaendelea. Tutaendelea kukutana na wadau mbalimbali, kuzungumza nao. Tukio la mwezi wa 4 litakuwa ni la kuja sasa kutoa vyeti na kutambua wote waliotoa michango yao. Tutafanya hilo mwezi wa 4. Kwa hiyo watu waendelee kuchangia na watakuja viongozi wakuu wa kufanya hilo tukio, kutambua wale ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa. Nimesemaje? Tunataka tukomeshe unyonge kwenye michezo. Utaisha. Kwa mtindo huu unyonge wetu utakwisha. Tunaleta sasa hivi wachezaji kutoka nje ya nchi. Hawa wachezaji ni internationals. Wana viwango vyao ambavyo hata huko waliko wanaishi navyo. Tunataka wakifika hapa wasiwe surprise. Sio anafika hapa mtoto wa watu unamweka kwenye vumbi, unamsafirisha ovyo ovyo, unamlisha ovyo ovyo. Sasa tutakuwa tuna fedha. Na hili jambo linawezekana. Mtanzania yeyote mwenye pesa, iwe ni shilingi 1000, iwe ni 10,000, iwe ni laki, iwe ni milioni, iwe ni milioni 10, kuna namba za lipa namba tumezitangaza na tutaendelea kuzitangaza. Tuna akaunti ya benki, nendeni mkachangie ili tuweze kwenda kwa nguvu kubwa.
Tarehe 3 mwezi huu ilitolewa taarifa rasmi kwa umma, kamati ile ya hamasa ambayo ilikuwa na watu wengi. Baada ya ile kamati kutangazwa, katibu, tumeona kuna maneno kwa mengi, na mimi nilisoma ujumbe wako ukimjibu Haji Sunday Manara, mtoto wa mchezaji bora zaidi, babake amepata kupita miaka 70 huko, ukamwelewesha pale, na baadaye Haji Manara akarudi nyuma akaelewa, akasema sasa na mimi nitaunga mkono.
Maneno.
Unafikiri wasiwasi wa Tanzania ulikuwa ni nini na uliletwa na nini? Mfano haya kauli ya Haji Manara.
Bahati mbaya watu wengi walidhani tunachangisha fedha kwa ajili ya AFCON na kwa ajili ya Taifa Stars. Hapa sisi tunachangisha fedha kwa ajili ya timu za taifa. Kwa haraka haraka ziko kama 5. Lakini tunataka sisi tuende zaidi ya timu za taifa. Tunataka hata wanamichezo wetu wanapokwenda nje ya nchi tusishindwe hata kumpa nauli. Hii tunataka na inawezekana kama ni mwanamichezo tumemsajili na tunajua huyu haendi kibiashara. Maana wengine wanakwenda kufanya biashara. Anayekwenda kufanya biashara hiyo ni safari yake, lakini anakwenda kupeperusha bendera ya nchi yetu kwa utaratibu tutakao kuwa tumeuandaa, ni lazima tumsupport. Kwa hiyo bahati mbaya watu wengi hawakuwa wameelewa, lakini sasa nashukuru wameelewa. Haji mwenyewe kaelewa na kaahidi kutoa shilingi milioni 5. Kesho mimi na Haji atakabidhi fedha, na nimemwambia Haji hizo fedha usizikabidhi kifichoni, zitoe watu wote waone. Lakini pia kulikuwa kuna maneno juu ya kamati jinsi ilivyo. Kuna jamani, kuna mwenye swali juu ya kazi iliyofanywa na Baba Levo na Mwijaku na Joti, wote mmeona, na hicho ndio ambacho sisi tulikitazama. Unajua mimi ni mwandishi wa habari, lakini pia nina jicho la sanaa. Najua kazi wanayoifanya Baba Levo na Mwijaku. Kwa tulijua wakija kwenye tukio hili, tukiwatumia kwa mtindo tuliowatumia watafanya kitu kizuri, na watu wamefanya kazi nzuri. Mmeona wenyewe, walikuwa yeye na waziri mkuu na sisi wengine tunasaidia, lakini wamefanya kazi kubwa. Na washukuru sana Joti, Mwijaku na Baba Levo, na washukuru sana wajumbe wote wa kamati.
Kamati yetu tumeigawa sehemu mbili. Kuna wale wa uhamasishaji. Leo mmewaona Joti, Mwijaku na Baba Levo, lakini wako kina Priska Mle, wako kina Jemedari Saidi, wako kwenye vyombo vya habari na wengine wengi ambao wanakwenda kushambulia kwenye vyombo vya habari, lakini hawa wote ni kwa ajili ya uhamasishaji. Uhamasishaji kwa maana ya kusupport timu na kutoa michango. Lakini pia tunayo sehemu ya pili, kamati ndogo ya pili ambayo hii inajihusisha na mipango na fedha, ndio inaongozwa na mwenyekiti Sabi, na wao wana mambo yao wanafanya. Kuanzia kesho wataanza kukutana kwa ajili ya kupanga. Baada ya hapa sasa wanajielekeza kwenye ukusanyaji wa michango kwa namna gani. Kwa hiyo kamati imefanya kazi nzuri, tunawapongeza, tunawashukuru na tuendelee kufanya hivyo kwa sababu safari yetu tumesema ni zaidi ya bilioni 10 na ni lazima tufikie lengo.
Kuna maswali mawili hapa nimeambiwa muda umeisha kabisa. Swali la kwanza watu walikuwa wanaulizia kina Ahmed Ally, kina Ibwe, kina lini watawaona kwenye kamati. Kama ipo nafasi utatuambia. Lakini swali la pili na la mwisho tutakuwa uondoke, timu yetu ya taifa tarehe 17 itakuwa inaanza kipute kwa mara ya kwanza dhidi ya Morocco pale Cote d'Ivoire.
Ndio.